Mtazamaji wa Global TV, tupo katika eneo la tukio lililotokea ajali ya yule mama kichanga aliyekanyagwa na lori na kupasuka tumbo na kuzaa hapo hapo. Na kwa bahati nzuri sana yule mtoto alizaliwa akiwa mzima, na kulikuwa kuna mama ambaye ana mtoto mdogo wa miezi 3 na yule mtoto mzima, lakini dereva bodaboda pamoja na yule mama waliumia mguu. Na hili ndio eneo la tukio ambao mashuhuda wanasema yule dereva bodaboda ambaye alikuwa amepakia mama pamoja yule mama mjamzito pamoja na mama mwenye mtoto wa miezi 3 alikuwa akitokea huku, na lile lori na kenta zilikuwa zikitokea huku. Na baadaye kwa mashuhuda wanavyosema kwamba pamoja na mfuko wake wa uzazi, yule mama alikanyagwa kama mashuhuda wanavyosema kwamba alikuwa hafai kabisa, lakini mtoto huyu mchanga alitokea akiwa mzima, na baadhi ya mashuhuda waliweza kumsaidia mtoto huyu kwa kumkimbiza katika zahanati kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kwanza. Na sisi Global TV tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuongea na mashuhuda vizuri, watusimulie namna walivyoona tukio mpaka walivyotoa msaada na mpaka ilivyoendelea. Sisi Global TV tunaipa pole familia na wakazi wa Mkuranga, lakini safari yetu hii ya kuja huku Mkuranga imedhaminiwa na Maingu International Safaris. Hao wanashughulika na usafirishaji na utafutaji kazi nchi za nje barani Afrika na Asia. Na ukitaka kufahamu nini Maingu wanafanya, fuatilia kipindi cha Mapito pale +255 Global Radio na Global TV, utaweza kujua Maingu inashughulika na nini. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ninaye Hussein Manane pamoja na Ibrahim Thabiti. Ongea na mashuhuda ambao walishuhudia tukio zima la mama huyu ambaye alipata ajali na kuzaa hapo hapo na yeye kupoteza maisha.
Kwa jina naitwa Pascal Clarence Mbogo, mkazi wa hapa Kisemvule, nyumba nyeupe. Ajali iliyotokea wiki iliyopita ni bodaboda alipakiza watu watatu, jumla walikuwa watatu, ni mama wawili na yeye mwenyewe. Hiyo bodaboda ilikuwa inatoka upande huu, ilikuwa inatoka huyu inakuja hivi. Huku kulikuwa kuna gari Tela na Subaru. Subaru ilikuwa nyuma. Ile Tela ilikuwa inaingia upande huu, upande wa kushoto kuja hivi. Haikuwasha indicator. Ikaingia sasa bodaboda kuja huku haikuonyesha ishara, akaingia mazima. Kuingia mazima yule bodaboda akujua mara kuonyesha ishara. Kwa hiyo kuingia pale akamchubua, akamsukuma pembeni. Kwa sababu yule bodaboda alikosa balance, watu wawili ni wazito. Wa mama, mmoja ana mimba, mwingine ana mtoto mdogo. Akampush pembeni, kumpush pembeni alikosa balance kadondoka. Kudondoka kundiko kuna lori lile mende wanaziita za mchanga. Ilikuwa imebeba mchanga, imejaa. Pembeni kumweka yule dereva ile lori, maana wale magari yao breki zao sio za hapo. Gari liko hapo, imedondoka gari kwa bodaboda chini, gari liko hapo tayari. Kwa hiyo kwenda ndo ingia ndani ya tairi, yule mama alikaa kati mwenye mimba. Mungu alivyo kwa ajabu, yule mama ndo katolewa kati, kavutwa, yule bodaboda yule mama wa mwisho umewekwa pembeni, wamekanywa tu kawaida, kachukua yule mama kafinywa. Ndio naona tukio kafinywa, kawekwa kwenye kabambisha kwenye tairi za kati zile za mwisho. Ndio tunasikia tu puf puf. Mimi hapo ndo nilipoona kikweli. Maana tutaka kushuhudia kilichoendelea.
Kwa yule mama ambaye ni mjamzito, yeye alidondokea wapi na wale wenzio walidondokea wapi?
Wote waliingia upande mmoja. Na mama alikaa kati, alikuwa amekaa kati, kavaa nguo nyekundu, nani wasema dela za nyekundu.
Huyo mama mjamzito
Kakaa kati mwenye mimba na mtoto alikuwa ule mwenye mtoto mdogo alikuwa mwisho amekaa. Yule alikuwa kati kadondoka, bodaboda simdoka wote, ile lori likapanda juu ya bodaboda. Cha ajabu karukwa dereva, kafuata yule mama wakati kavutwa na tairi. Kavutwa kaingia kati ya tairi. Ndio hapo mimi nilivyosikia hapo, nasikia tu na ile lori ilikuwa na speed kama hivi speed yako unavyoiona ile lori inavyotembea. Akaingia tu kati, basi ndio hapo nikaona.
ukasikia pu ni nini sasa hicho mli?
Yaani tu hapo ndo kichwa kinapasuka, ndo tumbo linapasuka, ndo maana moyo ulikuwa pembeni. Moyo ulikuwa hadi pembeni, moyo. Utumbo ndo tunaona mfuko. Mfuko tuliruka pap, kumbe ile ndo kimtoto ndo alikuwa yule. Ndo msala mama akamchukua haraka haraka ampeleka hospitali.
Mtoto naye alidondokea upande huu au alidondokea upande huu?
Alikuwa upande huu. Hapo tayari watu washajua, washasimamisha magari ya huku. Upande huu hapa pap kadondoka. Watu ndo kamwaga kafunika akapeleka. Hata sasa tukujua pale ni mtoto ni nini, lakini nimekuja kubali bado ni mtoto.
Na yule mtoto mwingine
Huyo mtoto mwingine na yeye hivyo, na yeye kuumia chochote, alidondokea upande ule wa peke yake na yeye.
alidondoka peke yake. Kwa hiyo Yule dereva bodaboda pamoja na yule mama ambaye ameumia wao walidondoka pamoja. Yule mjamzito alidondoka kivyake.
Kivyake. Mama mjamzito kivyake na mtoto akamzaa kivyake, na mtoto mwingine alikuwa kivyake upande wa kule, upande wa pili alirukia.
Naitwa Ibrahim Juma Kiukana, ni mzaliwa wa hapa Kisemvule. Pia ni kama shahidi wa pili ambaye siku ya tukio ilitokea ajali ya mama mjamzito ambaye amefariki hapa. Nilishuhudia. Japo nilishuhudia baada ya tukio kutendeka. Ila nilivyovikuta baadhi ni ajali ile baada ya kutokea pikipiki ilikuwa pembeni pale na yule mama tayari ameshafariki. Ila baada ya kufuatilia maelezo madogo madogo kwa watu wengine ambao tulikuwa karibu, tukaja kuona kwamba ile ajali baada ya kutokea yule mama aliingia ndani ya gari kabisa. Mama ambaye ni mjamzito. Na katika kuingia ndani kabisa ile gari ilikuwa imempanda. Mama alikuwa yupo juu, pila lipo chini, yani mama yupo chini ya pila lile. Kwa baada ya kuchunguza vizuri kuangalia, tunakuta mtoto tayari alishatoka tumboni, tukamkuta kwa pembeni amelala. Pia kuangalia wengine tunakuta nao wako pembeni tayari wameshaharibika, wameumia miguuni. Akiwemo mama ambaye alikuwa na mtoto mdogo wa miezi 6. Mtoto yule mama alifumuka kabisa mguuni kwenye nyama za maeneo ya kwenye msuli chini pale. Alifumuka kabisa pako panacheza yeye. Ila cha ajabu mama yule alikuwa na mtoto mdogo, lakini alitoka salama kabisa kwa uwezo wa Mungu, hakuumia popote, ni mzima kabisa. Ila boda boda na wale wengine wote walikuwa ndio hivyo, ambao walikuwa boda boda alikuwa ameumia sana na hakuweza kutembea, akamnyanyua kumchukua kwenye gari na kuelekea hospitali. Pia baada ya kuangalia yule mtoto alikuwa bado anapumua, ambaye amezaliwa ni mchanga, bado anapumua yuko vizuri, naye pia akaelekea hospitali. Baada ya pale tukio lilotokea kwamba mama yule bidi atolewe pale ambaye amefariki yule, nilikuwa ni kumnyanyua tu kwa sababu alikuwa amepasuka pasuka sana. Yaani kwa kifupi kwamba huwezi kusema kwamba huyu ni mtu, tayari amesha katika katika. Kwa alimuokota tu basi kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi.
Unakumbuka ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa muda saa 11 inaenda mida saa 12 jioni.
Jioni.
Kwa majina naitwa Selemani Mohamed Saleh. Siku ya ajali wakati inatokea, unajua mimi niko zangu pale kijiweni pale tumetulia nini, kuna bodaboda ambaye alikuwa anatokea huku enda hospitali ambayo ilikuwa ina mama mjamzito na mama mwingine ambaye alikuwa na mtoto mdogo kama miezi 6 kambeba na dereva bodaboda. Sasa kuna gari ambayo ilitokea huku aina kama ya Kenta ambayo nyuma ilikuwa inafuatiwa na gari la aina ya Fuso. Umeona? Sasa ile hivyo Kenta ilitokea huku imekunja moja kwa moja hapa imeingia huku yani. Alafu hajawasha indicator, kwa hiyo bodaboda kutokea huku ikamgusa pembeni ikampeleka huku, impeleka huku akakutana na ile gari ile. Umeona eh? Ndio ikamkanyaga. Umeona? Ndio kumkanyaga hapo, amekuja kuja watu hapo, amejaa hapo nini, kumwangalia mtoto ambaye mdogo ule ambaye ule mama hapo hapo kanyaga hapo, mali kwa mimba akajifungua hapo hapo. Umeona? Na yule mwingine naye kwa mtoto mdogo miezi 6 naye hajaumia na nini. Ehe, sema yeye alochomia yeye ni mguu tu imenailiu nini, ime ngozi yake ya mguu kama imenailiu hivi. Na bodaboda naye alikuwa ameumia, sema hajawahi kutembea. Yani ndio hicho mimi nilichokiona. Ajali ilipotokea hiyo kama sika bodaboda tulishirikiana hapo kuja kuchukua wale wagonjwa kwanza wa awali kwanza tumchukua yule mtoto kampeleka tukamwesha hospitali ambapo alojifungua bibi mkubwa, na wale wengine tukaweka katika gari wakapelekwa hospitali. Ehe. Na kitu cha mwisho ambayo tulifanya hapo kwenye ile gari kubwa ambayo ilomkanyaga yule mama ule. Tulijaribu kuna elimu kuitoa lakini ndio hivyo, tukajaribu kusogeza gari mbele. Dereva gari yule wa Kenta wa kwanza kabisa yani alikimbilia njia hii hapa hii. Sema alipokimbilia huko njia ambayo hii alikimbilia ina michanga. Kwa hiyo watu walimuona wakatoa taarifa kituo cha polisi, akaenda akakamatwa, na huyo mwingine mwenye ile skani yule hajaonekana.
Ila gari lilibaki hapa hapa.
Gari libaki akaondoka nao askari.
Alikimbia.
Kwa gari akaondoka nao askari. Hiyo tukio ambalo tokea kichango kuzaliwa katika ajali hapa, yani ilitustaajabisha sana kwa sababu ni yani ndio kwanza yani kutokea mara kwanza kukiona hicho kitu kama hicho. Kwa hiyo da nilipata sana yani moyo uliniuma sana kama mimi binafsi yani, unajua. Nipo.
Kwa namna mama alivyokuwa ameumia ilikuwa sio rahisi kwa mtoto kuwa vile.
Yeah, yani ni sahihi kabisa. Maana jinsi alivyokanyaga vile, yani hata kama ungekuwa mwandishi wa habari usingeangalia mara mbili mbili.
Kwa jina anaitwa Omari Hassan Omari. Kwa tukio lilotokea hapa Kisemvule nyumba nyeupe, mimi ni shuhuda Nimeliona ile tukio mwanzo hadi mwisho. Yule bodaboda alikuwa anatokea huku, kabeba mama wawili akiwa anaenda huku. Kenta ilikuwa inatoka huku, Kenta ya blue inatokea Kisemvule, inataka kukunja hapa iende hivi. Kwa hiyo huyu mwenye bodaboda anaelekea hivi, kabeba mama wawili. Alafu kuna roli la mchanga kule Serera inatokea Kisemvule inakuja huku. Kwa hiyo yule mwenye Kenta aliingia mazima hapa. Kwa hiyo mwenye bodaboda kuja kuishtuka ile Kenta hii hapa ishaingia, kuikwepa kuja kupiga kwenye shavu la kushoto, shavu la kwenye mbele ya Kenta, lakini kushotoni kabisa kwenye hengo. Yule bodaboda akadondokea ng'ambo ya barabara kule. Kudondoka kwenye ng'ambo ya barabara, yule mwenye Serera tayari yupo kwenye spidi, ndo akawavaa wale, yule mama ndo bahati mbaya akaingia kwenye tairi mbili zile, akakanyagwa. Sasa mimi sikujua kama yule mama ni mjamzito, lakini baadaye kwa sababu ile tukio nilivyolishuhudia kwa macho yangu sikuweza kwenda kuangalia ile tukio. Nikaondoka nikaenda kukaa pale. Kwa hiyo waliokwenda wakawa wamesema yule mama mmoja mjamzito, kwa sababu wakati anakanyagwa mimi namuona kabisa anaingia kwenye tairi anakanyagwa, anapasuka, damu zinaruka. Kwa hiyo sikuweza tena ule moyo wangu kufika pale. Ushaona? Kwa hiyo waliofika pale ndo wakawa wanasema kwamba kuna mmoja mjamzito ambaye ndo ule mfuko wake wa uzazi kabisa ulitoka, kwa sababu jinsi alivyokanyagwa lazima yani alipasuka pasuka. Kwa hiyo ule mfuko wa uzazi ukakaa pembeni. Ndo yule mmoja akaona kama mbona kuna kitu kinacheza cheza, ndo mmoja akafungua akasema huyu mtoto, ndo akafungua ile mfuko wa uzazi, kweli kufunguliwa tu mtoto akaanza kulia. Ushaona? Kwa hiyo wale bodaboda wengine wakawa kwa nyuma huku wamekaa kwenye ile ile pikipiki, yule mama na yule bodaboda ambao ndo wamekaa katika ile pikipiki, ambao kama vile amenasa katika ile pikipiki hakuweza kutoka pale. Ushaona? Kwa hiyo ndo hali halisi imekuwa hivyo. Tukio la kweli, so la propaganda, yani la kweli kabisa. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu tangia wale wanatoka huku wanapita hapa na waona mpaka ile tukio kabisa linatokea, wanagongwa, wanaingia kwenye Serera, mle mama anakanyagwa, namuona kabisa na anapasuka. Sema sikuweza kwenda kuangalia kwa ile tukio jinsi nilivyoliona. Kwa wale walioenda kuangalia pale ndo akasema yule mmoja mjamzito, na kweli nimefuatilia mimi nikaambiwa kweli mtoto kakua sasa hivi alhamdulillah yuko vizuri, ana afya njema, wa kike. Na wale wawili bodaboda ndo sikupata taarifa zao mpaka sasa hivi wanaendeleaje, yule mama na yule bodaboda na yule mtoto ambaye wa yule mama ndo sikupata taarifa zake, lakini yule mtoto nilimuona kwenye mtandao kwamba ameonyeshwa anaendelea vizuri, ni wa kike.
Kwa majina naitwa Omari Mohamed, ni mkazi wa Kisemvule. Tukio lililotokea hapa Nyumba Nyeupe ni kweli la kusikitisha. Ni ajali ya pikipiki na gari aina ya Serera. Kuna wamama walikuwa wawili, dereva bodaboda mmoja, mtoto mmoja. Ilivyotokea ile ajali, wale wa dereva bodaboda wakawa wamepushiwa hivi na dereva wa Kenta akaangukia katikati ya barabara pale. Kati ya dereva na mama mmoja kaangukia katikati ya barabara, yule mama mjamzito alikuwa ameangukia pembeni kidogo. Bahati nzuri mbaya ilivyotokea, walivyoanguka huku upande huku kutoka Kisemvule kuja huku kwenda huku Mbagala, kuna lori la mchanga lilikuwa linatokea. Lilivyokuwa linatokea, dereva akawa ameona watu wameanguka ghafla hapa kwa hapa. Kwa hiyo akashindwa kujizuia, bahati mbaya akapitia yule mama mjamzito akakaa upande wa tairi la mbele, likaja tairi la mbele likamkanyaga tumboni. Lilivyomkanyaga kuna kitu kikatoka ghafla. Kwa kweli wote tulistuka tukijua ni nini. Bahati nzuri pale stendi kuna mama mmoja alikuwa anasubiri daladala pale usafiri. Lakini yule mama kwa kweli kuna kitu alikiona, akafanyisha mbona kama mtoto kweli, akaenda akamsaidia, akakinyanyua kile kitu, akaenda akakiweka pembeni, kumbe kuja kuangalia ni mtoto aliyozaliwa. Mtoto alisaidiwa na yule mama alikuwa anasubiri daladala. Kwa sisi wengine tuliokuwa hapa Mgundini na wengine tuliokuwa pembeni tu, kusema ukweli tulisogea kwa kipindi kile kuhakikisha, je, huyu ni nani yetu, mwenzetu gani? Wa hapa hapa huyu, huyu ni nani? Ni kweli dereva bodaboda tunamfahamu na wale wa mama pia tunawafahamu, na ile tukio lililotokea kweli tumeliona kwa macho yetu live. Huo ni ushuhuda nilioona mimi hapa. Lakini mambo mengine sikuweza kuvumilia kuyaangalia, maana ajali yenyewe ilikuwa imenishtusha, sijawahi kuona kwa mimi kama mimi.
Yule mtoto mwingine aliyobebwa mgongoni ni mzima, hakuumia na wala kujeruhiwa. Ni mzima. Yeye alikuwa amebebwa na mama yake mgongoni. Na pikipiki alipanda, ila bahati nzuri mama yake alikuangukia na ule mtoto kidogo hawakupitiwa na tairi la gari. Aliopitiwa ni yule mama mjamzito, kweli akakanyagwa tairi la mbele akatolewa mtoto, tairi la nyuma zikaja zikamnasisha kabisa mwili wake kwenye matairi. Kwa hiyo tukio lililotokea wiki hii tunalomalizia. Kwa kweli bado tuna simanzi wakazi wa Kisemvule na ndugu zetu wengine wanaoona ajali hiyo hapo, hiyo ndio hivyo ndugu yetu mwenzetu kapata na matatizo ya bodaboda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.